Nasema Mungu wetu ni nini? Ni roho. Nao wamwabudu wamepasa kumwabudu katika roho na sasa wanapoingia katika roho, wanaingia katika ile roho na kweli. Walitoka kwenye kitalu kinachoitwa uhalisia, wakapelekwa sasa kwenye shamba ambalo sasa pale ukipandwa unaota wewe kama wewe. Mlipokuwa kwenye kitalu mlikuwa wengi, si ndio? Mlikuwa nini? Wengi. Na katika ule wingi kuna wakati mligusana, kuna wakati mwenzake mche mwingine uliinamia mche mwingine, na ule mche mwingine ukawa umesimama tu imara. Sasa unafika mahali kwenye shamba unapandwa, yani kutoka hatua ya kwanza hindi linapandwa hatua ya nini? Ya pili, si ndio? Jamani, tumeelewana? Sasa pale kila mche unasimama wenyewe, haupaswi kumwegemea nini mwenzake. Tumeelewana vizuri? Uhalisia unatokana na yale ambayo yanaweza akampeleka mtu kwenda kuabudu katika roho na nini? Roho na kweli. Na mchakato wa kutoka kuabudu katika uhalisia mpaka ufike katika roho na kweli, inabidi huyu Mkristo ama mwanafunzi wa Yesu ajikane sana ili atembee kutoka huko. Sawa? Atoke kwenye kitalu aingie kwenye shamba ambalo linaweza sasa likafanya nini? Likamsaidia yeye kusimama yeye kama yeye binafsi. Ndio hao watu, iwe mvua iwe jua, wapo na Kristo. Sawa? Ndio yule sasa anaweza akaimba ule wimbo kwa uhalisia, mteteni Yesu enyi askari, kwa sababu imefika mahali ametoka kulelewa, sasa ana uwezo wa kutetea kile anachokiamini. Ndio ile andiko linasema, iweni tayari kumjibu kila mtu atakayeuliza kwa habari ya tumaini mlilonalo. Sawa? Kwa maana tunapoabudu tunalo tumaini. Ufalme wa Mungu haukudhihirika tu kwa neno, bali katika pia na nguvu. Sawa? Ufalme wa Mungu haujidhihirishi tu kwa mtu kusikiliza neno, si ndio? Hakunaga hicho kitu. Ili Mungu afanye kazi mahali, lazima ajidhihirishe katika nguvu na katika neno. Neno na nguvu ndivyo vinajenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ili uweze kutimia lazima udhihirishwe katika nguvu pia. Hauwezi, hata ufalme wa shetani hauwezi kuwa na matamko tu, lazima matamko yawepo na nguvu ya kutimiza kile kitu ambacho kinafanya nini, kinasemwa. Ili mtu kijana adhibitike ama mtu adhibitike kuwa na nguvu, lazima ujana wake ama nguvu zake zifanye kazi kwenye lile eneo alilopo. Biblia inasema nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Maana neno la Mungu linafanya nini? Linakaa ndani yetu. Sawa? Maana tumemshinda shetani. Hilo inaeleza kwa habari ya wababa, si ndio? Sasa zile nguvu zinadhihirikaje katika wanadamu? Eti nguvu za Mungu zinadhihirikaje katika wanadamu? Au zinakaaje? Lazima kuwepo na kitu ambacho kitakachosababisha ufahamu wa lile neno la Mungu liweze kudhibitika. Ndio maana unaona kwa watumishi wengine, kuna mwingine yeye kazi yake ni kuperform miracle, kuna mwingine anafundisha na watu wanapokea uponyaji, na kuna mwingine yeye hana neno sana, ila ana kitu ambacho kinaitwa miujiza. Sawa? Ukisoma katika Wakorinto nasema mwingine apewa neno la unabii, mwingine apewa uponyaji, mwingine apewa miujiza, mwingine apewa kufasiri, mwingine apewa neno la ufunuo. Sawa? Neno la ufunuo linaweza likawepo mahali na likaleta impact kubwa itakayosababisha watu wale kukusanyika. Sawa? Biblia inasema palipo na mzoga ndipo nini? Tai hukusanyika. Sawa? Kwa mzoga unaweza ukawepo na tai wakafanya nini? Wakakusanyika. Sasa ili nguvu idhihirike, kwa nini Mungu anataka nguvu? Ndio maana mtu asipokula chakula cha kawaida huwa anakuaga na nguvu mwilini.
Hawezi akawa na nguvu mwilini. Mlipofunga hapa siku tatu, si mko mnatembea kama watu wasiokuwa na ufahamu? Yaani mtu anaenda tu, unaona tu anakuangalia ni kama mtumishi. Hivi unioni kabisa mimi nimefunga? Si unichukulie tu niambie hata nifanye kitu fulani tu ili nipate nguvu. Lakini ulipokula chakula, si macho yako alipata nuru? Si ulipata nguvu? Si ndio eh? Nguvu inatokana na kile chakula unachokila. Je, unakula chakula gani cha kiroho kikupe nguvu ya asili ya roho? Kwa lazima wewe na mimi tuwe na ile asili ya nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Tusiwe na kitu kingine. Ili uwe na nguvu za Mungu, lazima utafute kanuni za kuishi na zile nguvu. Sawa? Kwani wewe ukitokeaga na majinamizi huko katika ulimwengu wa roho, unamuitaga Prophet Daniel, unamuitaga Mchungaji Daniel, unamuitaga Askofu Daniel, unamuitaga nani? Wa kwanza aliyo karibu na wewe ni nani? Si ni Bwana Yesu? Hasa huyo ndiyo kila kitu duniani ambaye kila Mkristo anatakiwa kuwa naye, yeye kama yeye. Kwa sababu huyo utakapokuwa naye, Biblia inasema atakapoondoka hapa duniani atamleta Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu. Huyo ni nguvu yetu. We fikiria, hata ile neema kutoka mbinguni haiji kiregelege, inakuja ni uvumi kama uvumi. Unajua uvumi ni kama taarifa ambayo inamfuataga mtu, si ndio? Tumesikia tetesi za uvumi wa ujio wa watu fulani, lakini wale watu wanapokuja katika kuvuma kwao wanakuja katika nguvu na mamlaka. Hasa hata mbingu zilipomwachilia Roho Mtakatifu aje duniani, hakuja tu kama kawaida, bali anasema alikuja uvumi kama nini? Kama uvumi ulienda kwa kasi, kwa nguvu, ukaijaza ile nyumba. Kumbe hata mwanadamu ili ajazwe roho wake, lazima ile roho ashuke kwa nguvu ndani yake. Biblia inasema aliposhukiwa aligeuzwa kuwa mtu mwingine, hakuwa kama jinsi ambavyo alivyokuwa. Unahitaji nguvu, nahitaji nguvu. Huhitaji kitu kingine kitakachofanya kazi maishani mwako. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna nguvu nyingine itakayo kucontrol. Mwanadamu ili aweze kucontrol vitu, lazima awe pia na akili timamu. Sawa? Tumeelewana? Kuna nguvu ya asili ambayo Mungu alikupa, lakini kuna nguvu hii ambayo sisi tunayoitafuta tena zaidi. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinapokaa ndani ya watu, watu wanaweza wakahisi kitu cha tofauti ambacho hawawezi wakahisi. Wakati Roho wa Bwana ameshuka juu ya Sauli, wakati ameenda kutafuta punda, si ni nguvu zilishuka juu yake? Maandiko yanasema kwamba alibadilishwa kuwa mtu mwingine, naye akaanza kutabiri kama wana wa nini? Manabii wale wengine waliokuwa wanafanya nini? Waliokuwa wanatabiri. Kwa nguvu na uwezo wa sura ya Mungu unaweza ukashuka ndani ya mtu kwa sababu ya ile kiu alionayo. Bwana apewe sifa. Nguvu za Mungu hazijiviringishi tu zikashuka ndani ya mtu, zinatafutwa ili zikae. Zikitafutwa ili zikae, zina maana ya kufanya jambo. Sawa? Ndio maana maandiko yanasema mtakeni Bwana. Jamani, amesema mtakeni Mungu tu na neno lake. Takeni Bwana na nguvu zake. Maana ukiwa na nguvu una uwezo wa kuamuru chochote kikatii. Sawa? Na shetani tulisoma hapa Jumapili iliyopita, yeye anapata shida kwa mtu mwenye ufunuo. Ufahamu unaopata ni ufunuo. Sawa? Kwa nini tunataka uwe na nguvu za Mungu? Usitembee tu ukasema natembea na Mungu wa prophet na sijui prophet Daniel. Tembea na Mungu ambaye ana uwezo wa kusema na wewe hapo kwa hapo. Ili tuweze kufanikiwa lazima tutoke hapo. Sawa? Na lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Sawa? Kila kanisa ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, yale makanisa saba yana sifa zake. Kuna kanisa ambalo sio waaminifu, kuna kanisa ambalo anasema tunajua una nguvu kidogo, kuna kanisa ambalo najua kwamba anasema wewe huyasujudii mafundisho ya Wanikolai na wale wajiitao mitume. Yani yale makanisa saba yana namna yalivyotengenezwa na Roho Mtakatifu mwenyewe.
Sasa mimi ninachotamani jamani, asili ya nguvu ya Mungu mwenyewe natamani ikae ndani yenu. Sawa? Ikikaa ndani yenu ninyi mnaweza kufanya chochote. Sawa? Mtakuwa kama ng'ang'a. Mtacontrol mambo, mtasema sijui tumesikia nini katika hii nini imechomeka na mambo yatatokea. Sawa? Hawatakuuliza tu wanasali wapi, watasema tunataka Mungu ulionaye ambao ukisema vitu vinaonekana.